Studio pamoja na mgeni ambaye tunakuwa tumemwalika, na katika awamu hii ya kwanza ya kipindi cha Jambo Tanzania, kama ambavyo nilikueleza ni kwamba hii leo pamoja na mambo ambayo tutazungumza lipo swala la miundombinu. Kwa hivyo mgeni ambaye niko naye katika awamu hii ya kwanza ni katibu mkuu kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, lakini yeye anashughulikia swala la ujenzi na si mwingine bali ni Engineer Joseph Nyamhanga. Karibu sana studio, katibu mkuu.
Asante sana na nashukuru sana TBC kwa kunikaribisha katika studio ya TBC.
Asante sana. Na tuko naye hapa, mada ambayo tunazungumza ni kuhusiana na swala zima la hali ya miundombinu kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Kwa hivyo tunataka kuangalia hali ya miundombinu ama mipango ya serikali katika kuboresha hiyo miundombinu ambayo imeharibika, lakini vile vile katika maeneo mbalimbali, lakini yote yanajikita katika swala zima la miundombinu. Labda kama mada yetu ambavyo inajieleza, katibu mkuu, ni kwamba tunataka kuangalia kuhusiana na hali ya miundombinu, hali ikoje ama mvua zimenyesha katika maeneo mbalimbali na katika maeneo mengine bado zinaendelea kunyesha, na tumekuwa tunapokea taarifa mbalimbali kutoka hata kwa waandishi wetu walioko mikoani kwamba kuna baadhi ya maeneo miundombinu imeharibika, mingine hata barabara hazipitiki na vitu kama hivyo. Labda hali iko vipi kwa sasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano inasimamia kilomita 35,000 za barabara kuu na barabara za mikoa. Ni kweli kwamba mvua zinazoendelea kunyesha nchini kote zimesababisha madhara kwa baadhi ya barabara. Kukata matuta ya barabara katika baadhi ya maeneo au sehemu zingine kukata makaravati na sehemu zingine kufurika. Lakini serikali kupitia wizara pia na wakala wa barabara Tanzania, maanake TANROADS, imechukua hatua kurekebisha maeneo ambayo yameathirika na mafuriko kwa kujenga matuta sehemu ambazo zimeharibika, labda matuta ya barabara yamekatika, kujenga makaravati sehemu ambazo makaravati yamechukuliwa na maji, na pia kutengeneza michepuo mahali ambapo labda makaravati kwa namna moja au nyingine yamechukuliwa na maji, lakini taratibu za kuyajenga zinafanyika. Na kwa jumla hali ni nzuri, naweza kusema kwamba kwa barabara kuu kwa kweli nyingi zinapitika, barabara kuu nyingi zinapitika. Ambako tumepata athari kubwa ni barabara kuu ya kutoka Mpanda kwenda Tabora, ambapo kumekuwa na mafuriko katika mto Koga ambao uko mpakani mwa mkoa wa Katavi na Tabora. Kwa hiyo tunasubiri maji yaweze kupungua katika eneo hilo ili tuweze kufanya matengenezo. Daraja lipo ambalo ni vented drift, lakini sasa kwa sababu ya mafuriko mengi imebidi tuifunge kwa muda barabara hiyo. Lakini kwa maeneo mengi kumekuwa na matukio hapa na pale, lakini tunarekebisha sehemu zinazoharibika kadiri zinavyoharibika. Kwa mfano mwaka tumepata challenge, kwa mfano barabara kuu ya Morogoro Dodoma, na maji yanatoka maeneo ya mbali huko, labda mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara, maeneo ya Kiteto yanakatisha barabara, kwa mfano katika maeneo ya Dumila, au sasa hivi tumepata challenge pale Kibaigwa Panda Mbili, ambapo ni tatizo ambalo halikuwa haliko siku za nyuma, lakini tunaendelea kurekebisha maeneo hayo kadiri yanavyojitokeza. Utaona maeneo kama Iringa, kwa kama Iringa, kutoka Iringa kwenda Pawaga pia kuna mafuriko. Kwa hiyo barabara inayoenda huko haipitiki kwa sababu kuna maji mengi, lakini baada ya mvua, kwa maeneo yale ambayo bado mvua ni nyingi, kuna maji bado ni mengi, baada ya maji kuisha tutaendelea kufanya matengenezo. Na tumefanya makadirio kwa nchi nzima kwa upande wa barabara kuu na barabara za mikoa tunahitaji kama bilioni 12.8 hivi ili kurekebisha sehemu zilizoharibika, na sehemu ya fedha hii imetengwa kupitia kwenye mfuko wa barabara ambao kwa mwaka huu na bajeti ya shilingi bilioni 866.6. Naweza kusema hali kwa jumla iko hivyo. Kwa upande wa barabara kuu hali sio mbaya, lakini barabara za mikoa kwa ziko ambazo bado chache ambazo zinapitika, lakini juhudi zinaendelea kurekebisha maeneo yaliyoharibika.
Kwa maana hiyo, na hizi fedha ambazo umezitaja hizo takriban bilioni 12.8 zipo tayari.
Hizo naweza kusema sehemu kubwa, kwa sababu kwenye bajeti yetu ya mfuko wa barabara ambayo nimetaja kwamba ni kwa mwaka wa fedha kwa maana 2015/16 ni bilioni 866.6. Kuna fedha ambazo tunaweka kwa ajili ya matengenezo ya dharura. Kwa hiyo sehemu kubwa ya fedha hizi zipo.
Zipo.
Kwa hiyo tumeshaelekeza meneja wa mikoa wa TANROADS kwa mikoa yote kufanya marekebisho au matengenezo ya dharura sehemu ambazo zimeharibiwa na mvua.
Lakini na ile katika ile barabara ambayo inapita katika mto Koga yenyewe bado imefungwa.
Ile bado tumeifunga kwa muda kwa sababu maji, daraja lile lipo ambalo tunaita ni vented drift kwa lugha ya kitaalamu, kwamba maji yanaweza akawa yanapita ikiwa machache yanapita chini kwenye makaravati, lakini akiwa juu yanapita juu Lakini sasa yamekuwa mengi kupita kiasi ambacho hatuwezi kuriski kuruhusu magari yakavuka katika eneo hilo.
Juu ya daraja.
Kwa hiyo bado tutaendelea kuifunga kwa muda mpaka maji yapungue katika mto huo.
Ya eneo hilo. Na wale wakazi ambao labda walikuwa wananchi walikuwa wanatumia njia hiyo kupita, kuna njia ambazo zimeelekezwa ili waweze kuzitumia kwa ajili ya kufanya shughuli zao za labda za kiuchumi na maisha ziendelee kama kawaida.
Njia kwa kweli, kwa mfano kwa mtu anayetokea mkoa wa Katavi inabidi ni ya mzunguko kwa kweli, kwa sababu hakuna njia ila kwa kuzungukia kutoka Mpanda kwenda mpaka Sumbawanga, kuzunguka mpaka Mbeya na barabara kutoka Mbeya kwenda Tabora. Lakini kipindi hiki cha mvua pia na yenyewe barabara ni ya changarawe, lakini pia inabidi kuzungukia kwa kweli kwenye barabara kuu, kuzungukia kwa mfano Dodoma kwenda Tabora. Unatoka Tabora pia kama unaenda kutegemea unaenda wapi, kama unaenda Kigoma, Tabora unaweza kwenda Nzega, Kahama, wakazunguka kwenda Kigoma.
Shukran sana. Labda baada ya kuangalia hiyo hali ya miundombinu na kujua namna ambavyo labda serikali imepanga kuhakikisha kwamba miundombinu inarejea katika hali yake ya kawaida, labda kuna lile swala lingine niunganishe hapo hapo kwamba kulikuwa na yale maagizo kwamba kuna baadhi ya wakandarasi ambao baada ya mvua zile kuharibu na vitu vingine wakawa wamesimama kuendelea na kazi zao. Wengine walikuwa wanadai kwamba wanadai pesa zao, lakini kuna agizo lilitolewa kwamba warejee kazini kwa sababu tayari walikuwa wameshalipwa. Labda hali ikoje na wenyewe wamesharejea kazini ama iko vipi?
Ya, nashukuru. Tulikuwa na changamoto kweli huko nyuma ya madai makubwa ya makandarasi na wahandisi washauri wa miradi ya barabara, lakini hivi karibuni serikali ya awamu ya tano imefanya juhudi kubwa sana kulipa madeni haya, na naweza kusema kwa kipindi cha siku 100 za serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumelipa takriban shilingi bilioni 438.4 makandarasi wote wa barabara nchini, ambao ni zaidi ya 1/3 ya madai yote ambayo yalikuwepo mpaka kufikia tarehe 31 Oktoba 2015. Kwa hiyo tumeshawaelekeza makandarasi wote waanze kazi na kwamba serikali itaendelea kuwalipa, na baada ya muda mfupi tutakuwa tumekamilisha kulipa madai yote ya makandarasi. Kwa kipindi hiki kuna changamoto kwamba baadhi ya maeneo makandarasi hawezi wakaendelea kufanya kazi kwa sababu ya mvua, lakini sio kwa sababu ya fedha, kwa sababu tumeshawalipa kwa kiasi kikubwa na serikali itaendelea kulipa.
Lakini maeneo mengine tayari wamesharudi kazini.
Ya maeneo mengi wamesharudi kazini.
Labda sasa, Katibu Mkuu, tuangalie swala hili la hivi vivuko, tuangalie kivuko cha Kigamboni, lakini vile vile baadaye tutasogea mbele zaidi. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na naweza kusema labda na sintofahamu ama kumekuwa na mashaka mashaka kwa wananchi ambao wanaishi Kigamboni, lakini vile vile ambao wanaishi upande huu wa ng'ambo ya huku ya upande wa posta huku ambao wanafanya shughuli zao labda Kigamboni. Kumekuwa na taarifa kwamba kivuko kimekuwa kinaleta shida na hata kuna siku kilikatika lile nani la kuingiza maji, ile geti lake na kupoteza mwelekeo. Kwa hivyo wamekuwa na mashaka mashaka kwamba kivuko kimekuwa hakipo katika hali nzuri. Labda hali iko vipi?
Nashukuru mtangazaji kwa swali hilo. Ni kweli Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano inaendesha huduma ya kivuko au tuseme vivuko kati ya eneo la Magogoni upande wa jiji la Dar es Salaam na Kigamboni, na tuna vivuko viwili ambavyo vinafanya kazi pale, na kivuko kikubwa ambacho ni MV Magogoni kina uwezo wa kubeba abiria 2000 na magari takriban 60, lakini tunacho kivuko kingine tena cha MV Kigamboni ambacho kina uwezo wa kubeba abiria 1000 na magari kama 20 hivi. Vivuko hivi vinatoa huduma kwa masaa 24 kwa siku 7 kwa wiki, siku 365. Kwa hiyo kinachotokea kwa upande wa matengenezo madogo madogo, inabidi wakati ule wa usiku ambako ni off peak hours, labda kusimamisha kivuko, sababu hizi ni mashine, hizi ni vyombo vya moto. Kwa hiyo kufanya matengenezo ya kawaida labda nyakati za usiku Sababu wakati wa peak, kwa mfano asubuhi au jioni, sio rahisi kusimamisha kivuko. Lakini kilichotokea siku za karibuni, hasa nakumbuka ni tarehe 11 mwezi huu wa Februari, kama hiki kivuko kikubwa ambacho ndio kinaweza kubeba abiria wengi, MV Magogoni, kiliharibika kidogo, kipata hitilafu kidogo. Lakini hitilafu ilitokana na eneo lile huwa kuna matakataka, watu wanatupa chupa, matakataka, nyavu, wavuvi. Kwa hiyo unapokuwa na maji mengi, matakataka yale yanachukuliwa kutoka pembeni mwa bahari, yanaingia katikati ya mto na anavutwa na zile engine. Kwa hiyo nadhani engine moja ilidevelop tatizo, kwa hiyo kivuko kisimama kwa masaa moja na kitu hivi. Sasa kwa wakati wa peak wa watu wengi kwenda kazini, ikishasimama inaonekana kama tatizo kubwa, lakini kivuko hicho baadaye kilitengenezwa anza kutoa huduma sambamba na hicho kingine cha MV Kigamboni ambacho kinatoa huduma. Sasa kwa vile abiria walikuwa wameshakaa kwa muda mrefu, katokea fujo.